Haleluya, haleluya, mtu wa Bwana, asifiwe Mwokozi wetu Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu tuweze kujifunza masomo yetu ya FL Studio. Leo nina biti moja ya Injili. Basi ninaomba nikukaribishe tuweze kujifunza wote tutorial hii ili iweze kukuvusha sehemu moja kukupeleka nyingine. Niombe ya kwamba usiwe mchoyo wa fadhila, hebu like, comment na ikibidi subscribe ili unipe nguvu mimi ninayeandaa haya masomo na kuendelea. Naomba tuingie kwa darasa moja kwa moja. Biti nitakayokuwa nayo leo ndiyo biti hii unayoisikia, kwa hiyo naomba tuisikie kwanza kidogo. Ya, nafikiri umesikia, hiyo ndio biti ambayo tutakuwa nayo leo, ambapo tutaenda kuichambua biti hii na tutaenda kuona vile niliweza kumix biti hii nikapata jinsi inavyosikika. Kwa hiyo bila kuchukua wakati, katika somo lililopita niliahidi kuingia upande wa mixer. Basi leo utaniruhusu niweze kufundisha mixing ambazo nilizifanya kwenye mixer. Kwa hiyo bila kuchukua wakati naomba tuanze somo letu. Kitu nilichokifanya cha kwanza kwenye kiki, nilianza kupiga kiki yangu ambapo ilikuwa inasikika hivi. Kiki yangu ambayo ilisikika namna hiyo. Nafikiri unaweza kuona niliweka tu vitu vya kawaida, niliweka kiki ya FL Studio yenyewe hivyo unavyoisikia, na nikaweka na hako kalim shoti, na nikaweka kitu kingine hako, alafu pia niliweza kuweka na hiyo hi-hat. Kwa hiyo baadaye kiki yangu ili sound hivyo. Sikutaka kuiwekea vitu vingi, lakini niliona namna hiyo ninapata ladha iliyo nzuri. Sasa hiyo kiki ilikuwa haisikiki hivyo unavyoisikia na ujazo. Hiyo kiki ilikuwa inasikika kawaida sana. Angalia nikitoa hiyo kiki ilikuwa inasikika namna hiyo. Sasa kitu ambacho niliweza kufanya, niliweza kuweka parametric EQ kama hivi. Ukisikia baada ya kuiweka kuna jinsi ambavyo imeweza kusikika. Katika hali ya kuweka nilianza kumix hiyo kiki kwa kutumia EQ, na pandisha yale maeneo ninayosikia kwamba nahitaji ni boost, nikaboost kidogo, maeneo ya kati nikashusha kama unavyoona, maeneo ya high kidogo pia nikainua, huku mwishoni pia nikawa nimeshusha ili nipate kiki ambayo imeshiba. Kwa hiyo kitu kingine ambacho niliweza kukifanya katika biti hii, niliweka compressor. Compressor yangu ni ya FL Studio, niliweza kuichukua nikaiweka. Ukisikia baada ya kuweka hiyo compressor kuna badiliko fulani linatokea. Sikiliza vizuri, na nikiweka unakuta kuna jinsi inakamata. Kwa hiyo compressor yangu ambayo nilitumia, ukiangalia kwenye threshold niliweka kutoa ya 12 point hizo, na kwenye ratio pia niliweka 7.5 hivyo unavyoona, na kwenye gain yangu nikaweka hivyo unavyoona, pia kwenye attack yangu nikaweka hivyo unavyoona. Pia na wewe unaweza jaribu kuweka hivi kwenye mziki wako, utajaribu kusikia kuna matokeo fulani ambao utayapata yaliyo mazuri. Kikubwa tu ni kwamba usikalili, ufanye kulingana na sikio lako. Sikio lako likuelekeze kuweka namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza, iliweza kumix tena kitu kingine, Naomba tukisikie. Tuliweza kumixi hiyo kitu imekaa kama rim shot. Kitu cha kwanza nilichofanya, niliweza kukata maeneo haya nikashusha, alafu maeneo ya high nikainua, lakini pia niliweza kuweka EQ, pia niliweza kuinua pande hizi, na kwenye maeneo ya high hapa mbele niliweza kuinua kidogo, na pia niliweka hii fruit. Hii ni fruit ya FL, unaweza itafuta na ukaipata ikakupatia matokeo. Na nikizima ukisikia, nasikia hako kalimshoti kangu ama kasnare kangu hakana nguvu wala hakaleti ladha, lakini nikiwasha na pia niwasha na hii, unasikia kuna mabadiliko fulani. Kitu kingine niliweka haka sikuweza kufanya vitu vingi, niliweza kushusha kidogo na kuinua. Na kitu kingine niliweka hayati niliweza kuifinya namna hiyo kwa kutumia parametric EQ2. Na kitu kingine nikatumia sorry kidogo, nikatumia Fruity Soft nikaiweka mahali hapo. Alafu kitu kingine nikatumia enhancer ili kupanua hiyo hayati isikike kwenye speaker zote. Sasa nikizima zote utasikia vile itakavyo sound. Kalikuwa kana sound hivyo. Kwa sasa nikiwasha nafikiri unasikia matokeo. Na kitu kingine ambacho nilicheza, niliweza kucheza gitaa. Hii gitaa ni ya Kontakt Yamaha 900. Hebu tuifungue kidogo. Yamaha 900, unachagua Yamaha yako, unakuja unaangalia Yamaha. Nichukua hii namba 10 hii hapa ndio ina sound hivyo. Na kuimix ilikuwa hai sound hivyo, ilikuwa ina sound hivi. Nafikiri unasikia ina sound kama imeziba fulani. So nilianza kumix kimoja baada ya kingine, niliweka hiyo ambayo nimekwisha kukuelezea. Pia niliweka hii hapa Fruity Love filter niliweza kuiweka hiyo. Pia niliweka parametric EQ kukata maeneo haya ambayo yana besi, na nikawa nimepata sound hiyo. Sikiliza. Pia kingine cha mwisho nilichokifanya nitumia parametric EQ2, nikaanza kucheza na hizi alama, na pandisha, nasikia maeneo yanasikika vibaya na yashusha, yale ambayo yanasikika vizuri na yapandisha. Kwa hiyo nikafanya gitaa yangu ikasaundi namna hiyo. Kitu kingine ambacho niliweza kumixi, hii hapa ni flute moja ambayo inakaa kwenye eneo la contact, kinanda cha Yamaha 900, nikachagua hii hapa kwenye maeneo ya redi. Kwa hiyo ikasaundi namna hiyo. Pia besi, hapa kwenye besi sasa ndiko kuna magic kubwa ambao nilifanya, ambao nahitaji mimi na wewe tuweze kujifunza. Besi yangu niliweza kuikata ili isikuwe na, isishindane na kiki, nikakata kwenye low kidogo, alafu baadaye nikaiwekea reverb. Sikia nikiwekea reverb vile na sound, bila reverb, ikiwa na reverb. Pia nikaiwekea parametric EQ2, nikashusha maeneo ya katikati kidogo kwenye EQ. Sababu ya kushusha ni kwamba katika kunguruma iungurume maeneo haya, lakini hapa katikati iweze kushuka kidogo. Pia niliweza kuiwekea kitu kingine ambacho kinaitwa limiter. Hii ni kwa ajili ya kulimit hiyo bass. Kwa hiyo nikaishusha kidogo, nikaipandisha kidogo, baadaye nikashusha kidogo, nikapata size. Ukiangalia maeneo ya hapa juu, ikifika hapa juu inapiga inarudi, na maana haizidi. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefanya hivyo, niliweza kupata matokeo ya namna hii. Kwa ninaomba nifikie hapo siku hii ya leo. Ninaomba tu kwamba usiwe